Serikali ya Chama cha Mapinduzi Ikulu pale imealika watumishi wa Mungu, imealika wanasiasa. Niliona watu wamevaa nguo za vyama, unashindwa kuelewa kwamba hafla hii ni ya kitaifa au ya kisiasa. Katika hali ya ajabu wamewaalika viongozi wa dini, viongozi wenye hadhi tofauti kwenye jamii, lakini wakawasimanga hadharani, jambo ambalo lilinisikitisha sana. Na moja ya simango ni kwamba viongozi wale wanaonekana wameenda kula wali Ikulu. That is an insult. Ambao sasa tunajiuliza kwamba kwa sasa kulingana na ili tusikwazike, ina maana nikialikwa Ikulu niwe na nibebe kasahani kahotipoti kangu kenye wali, ndizi mbili, pilipili, kachumbari kidogo, soda na maji, ili nisije nikasimangwa. Kwa sababu kumbe siku hizi unapoalikwa upewi ajenda, lakini ukifika pale unasimangwa. Na sisi wa Afrika haturuhusu kusimangiwa chakula. It's abomination, yani ni kufuru, ni dharau ya mwisho kwa sisi Wabantu mtu kunisimanga kwenye chakula. Lakini katika mazingira ya ajabu tukasikia statement zinazosema tumesikia na kamati iliundwa na ikazingatia maoni ya wananchi. Kwa hiyo HGA imezingatia maoni ya wananchi. Nataka niwaambie Watanzania, rais na waziri mwenye dhamana wamewadanganya Watanzania, kwa sababu hakuna mahala HGA ziliwahi kuweka wazi zikalalamikiwa. Hakuna anayejua vipengele vya Host Government Agreement vinasema nini. HGA, Host Government Agreement, haijawahi kufika bungeni. Hakujawahi kuwa na vikao vya wadau. Hayo maoni waliyazingatia wapi? Au tuna Watanganyika wengine tofauti na sisi? Inawezekana, unajua, ndio maana siku moja nilikuwa namwambia mtu, kuna rais mmoja wa Marekani alisema democratic is the government of the people, by the people, for the people. Lakini nikamwambia yule mtu, jiulize at that time wakati hiyo statement inatolewa, who were the people? Who were the people? Kila mtu alikuwa mtu? Hapana. Kulikuwa tayari na class, wanawake waruhusiwi kupiga kura, Waafrika wapige kura, watumwa wapige kura. It was class. Kwa hiyo those were the people. Kwa hiyo usizungumze tu people ukafikiri people. No, they were people. Na sisi tunajiuliza hali ilivyo kwa hili lililotokea, watu waambie nani, mdau gani walikaa naye kujadiliana naye. Niwasaidie Watanzania wenzangu, kwa sababu mara zote nimekuwa nikiambiwa mimi mkorofi, na sasa nimeamua kuleta ukorofi. Maana nilikaa kimya ili watuonyeshe, na hao wengine wanaosema mimi ni mkorofi waje wakosoe. Wamekaa kimya kwa sababu gani? Watu wengi katika taifa letu wanaongozwa na matamanio ya kujipendekeza ili wateuliwe na wapate vyeo vya kisiasa. Hawajui kwamba tunalihitaji taifa hili kuliko vyeo. Mimi hapa sihitaji cheo. Kwa hiyo mimi sasa kama kuna mtu yeyote atafikiri kwamba Mwabukusi anakosea, mimi nitaendelea kukosea. Kuna watu wanasema hatukosoi kwa hekima. Kuna kukosoa kwa hekima. Mwizi ni mwizi, jambazi ni jambazi. Utamwita jambazi, tutampa hekima gani? Mzembe ni mzembe tu, utampa hekima gani? Unataka nikukosoe kwa hekima? Kwani wewe umetukosea kwa hekima? Unavuruga sheria ni hekima? Hekima inamstahiki mwenye hekima. Tusilazimishane namna ya kukosoa. Wewe unayekosoa kwa njia yako, kosoa kwa njia yako, na huyu anayekosoa kwa njia yake akosoe kwa njia yake. Tusipangiane namna ya kufikiri na namna ya kuzungumza. Sisi sio ng'ombe wa mtu kwamba tumewekwa zizini anatuchambua mmoja, nani aende mnadani na yupi aende machungani. Sisi ni watu huru wenye utashi. Ndugu wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi imewapotosha, kwa sababu kunapokuwa na unconscionable term, yani kunapokuwa na malalamiko kuhusu vifungu vya mkataba unaohusiana na rasilimali asili za nchi, marekebisho yake yana kanuni na sheria yake inayoongoza. Na ninazungumza kwa lugha nyepesi ili wote mnielewe. Kilichotakiwa ni waziri mwenye dhamana kuchukua vifungu vile vyote vyenye udhaifu na kuvirudisha bungeni.
Ili bunge likatoe notisi ya kutoa maelekezo vifungu hivi vifanyiwe nini marekebisho. Kwa sababu ukisoma sheria namba 6, hiyo ndio muktadha wa kifungu cha 4 na kifungu cha 5 cha sheria inayoongoza ujadilifu wa vifungu vyenye utata kwenye mikataba inayohusu maliasili. Ikisharudi bungeni, bunge litatoa notice kwa waziri. Waziri anaichukua ile notice, anarudi nayo kwa mwanasheria mkuu, wanashauriana, wanaandaa pepa. Wakishaandaa pepa, wanakonveni, wanaunda kamati ya wataalamu ambao kamati ile inachanganua, inakupanganua na kupanga hoja zote. Kamati ya wataalamu ikishamaliza inaitisha wadau, yani maana yake wananchi wote, watu wote wanaoathirika kwa uwazi, ili kujadili, kupitia na kutoa maoni yao. Katibu mkuu yule wa wizara ile husika akishamaliza ile kazi ile na ameshachukua maoni ya wadau na ameandaa, anaandaa kitu kinachoitwa cabinet paper, anampa waziri wake. Waziri anakichukua anakipeleka kwenye baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri linajadili yale marekebisho yote ya vifungu vyenye utata. Baraza la mawaziri likishajadili vifungu vyote vyenye utata, rais anatoa certificate kwamba jambo hili limejadiliwa na kuthibitishwa. Akishafanya hivyo, linarudi bungeni ili bunge likadeliberate na kukubali kama jambo hili ni sahihi. Na kazi hii inatakiwa ifanyike ndani ya siku 90 tu iwe imekamilika. Na baada ya kufanya hivyo, yale marekebisho au mkataba mpya uliosainiwa unahusu natural resources unatakiwa ufikishwe bungeni kwa kikao kinachofuatwa kwa ajili ya scrutiny na verification ya bunge ndani ya siku 6 toka kuanza kwa kikao husika cha bunge. Nataka niwaulize Watanzania, katika haya yote niliyosema, kipi kimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi? Leo hii wanakuambia tumesaini mkataba ni siri. Mkataba wa siri ni private contract, commercial contract, not public contract. Huwezi ukawa na usiri kwenye ofisi ya umma, sio ndoa ile. Mkataba wowote wa umma uwe wazi. Ndio maana kwa mujibu wa sheria kuna registrar, ofisi ya registrar wa hii mikataba lazima iwepo. Maana yake unatakiwa mwananchi anaweza kwenda kuinspect au kutaka kukagua. Kwa hiyo hakuna usiri katika mikataba ya biashara. Mtu anayekuambia usiri ni mwongo, ni mtu ambaye hana maadili na hajui maana ya public. Unapokuwa na mkataba kwenye masuala ya umma yanayoratibiwa kisheria, kikanuni, hakuna siri. Tu nakwambia, oh, wenzetu watajua siri huko, watajua. Kwani ni ndoa hiyo kwamba mtu anakwambia huwezi kumwambia kwamba mke wangu alivaa jana chupi iliyochanika? Sio ndoa. Everything must be put out. Hakuna siri katika uwekezaji, kwa sababu sisi ndio shareholder wa Tanzania, wa Tanganyika ndio shareholder. Utakuwaje na kampuni ambayo shareholder anafichwa affairs za kampuni? Uwekezaji wa kampuni unafichwa. Can you call it a company? Never. Lazima kuwa na transparency, uwajibikaji. Wewe unafanya siri hii nchi ya baba yako hii? Hii nchi yetu sisi ndio tunaosema tunataka tuone mikataba yetu. Usituambie tunashindana na Kenya na Uganda, kwani kushindana ni ajabu? Uwazi ndio unaoleta ushindani wenye akili, na vificho ficho hivi vinazuia accountability na uwajibikaji. Kwa hiyo it's not true kwamba walifanya marekebisho. Wameendeleza ubobevu wao katika uongo na upotoshaji ili kuiba, kupoteza na kukabidhi kwa watu rasilimali za Tanganyika bila kuwa na msingi ya uwajibikaji. Nataka kuuliza hawa wanaosema siri, nani atasimamia mikataba ya Tanganyika?
Hii mikataba haijafika bungeni kama sheria inavyotaka, na sheria iko coach in a compulsory, yani ni lazima mikataba ifike bungeni, na ndio maana kwa uhuni walitaka kufuta hii sheria ili kulinda wizi wanaotaka kufanya kwenye rasilimali za Tanganyika. Kwa hiyo kilichofanyika ni uongo wa wazi. Hawa watu hawawajibiki, hawana hofu, hawana uchungu, hawana commitment. Mimi nataka kujiuliza, na ninawaambia watu siku zote, kwa sababu wengi wanasema unazungumza ubaguzi. Sizungumzi ubaguzi jamani. Huu Tanzania ni muunganiko wa Zanzibari na Tanganyika. Wewe una watoto, mimi nina watoto, sawa sawa. Mimi tunakuja na watoto wangu kwako, tunakula chakula chako ulichoandaa kwa ajili ya watoto wako, lakini tunapoondoka kwenda kwangu kula tulichopika, ninawafungia watoto wako nje. Hiyo ni sawa sawa. Wao wana huku kuna bandari na kule kuna bandari. Uongo kweli? Wao bandari zao ni zao, ni za Zanzibar, zinasimamiwa Kizanzibari na serikali ya Wazanzibari kwa maslahi ya Wazanzibari. Lakini ikija bara huku cha wote, nao wanataka wawepo, ndio wanasimamia huku Tanganyika, na hawatuelezi. Tunauliza, je, mgao unaopatana na uendeshaji wa hizi bandari bado ni wa muungano au wa Tanganyika? Ndio maswali tunataka watujibu, sio kusema unazungumza ubaguzi. Hakuna cha ubaguzi hapa. Tunapozungumza ni haki za Watanganyika. Nani anagawiwa mali inayotokana na mapato ya bandari? Serikali ya Jamhuri ya Muungano au Watanganyika? Je, Wazanzibari wana mgao kwenye hili? Na ninaposema mgao, tuanze kuanzia kwenye ajira wamo, kwenye mapato wamo, kwenye kuchangia gharama wamo. Yaani tujue hii sio mambo ya kufichana ficha. Zile zama za kufikiri eti chama kimeshika hatamu, sijui zidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa chama, hiyo kipindi imepita kabisa. Na kile kipindi cha watu kufikiri kwamba Tanganyika is no man land, kwamba kila mtu atakuja atajivunia anavyotaka, kimepita. Hatutachezewa na propaganda, hatutachezeshwa na ulaghai, hatutachezeshwa na vitisho, kwa sababu wengine wanazungumza wanasema watatuvunja miguu. Utanivunja miguu? Wewe unanitisha, mimi ndio mtu wa kutishwa? Mimi sitishwi. Nilipiga hesabu ya gharama. This is my country. Siwezi kukimbia, siwezi kukubali kutishwa, siwezi kukubali kuogofywa, wala siwezi kukubali kuhongwa. Mimi ninachozungumza, nazungumza kwa uwazi. Kama wewe unafikiri mimi napotosha, njoo hadharani tukutane kwa hoja. Uje na sheria ulizotumia na mimi nitakuja na sheria ulizotunga mwenyewe bungeni. Tuulizane kwa hoja. Kwa sababu kuna watu wamebobea kwenye wizi wa mali, rasilimali za umma, hapo wanataka kututisha kwenye vitu walivyokalia. Tutakung'uta hivyo viti mpaka muanguke. Hatutakubali kutishwa. Huwezi ukawa mwizi unatuibia kwenye rasilimali za umma, tunakukemea hapo unatukemea. Mali zetu tukemee. Huyu ng'ombe ni wetu sisi, huwezi kutupangia namna ya kunywa maziwa. We ni mchungaji tu wa ng'ombe, huwezi ukampangia mwenye ng'ombe namna ya kuchunga na namna ya kunywa maziwa. Nikiamua kuuza nitauza, lakini lazima niwe involved throughout the process. Ndicho tunachozungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wa dini mlidanganywa, Watanzania mlidanganywa, vyombo vya habari mlidanganywa. Naomba msiwe wavivu, someni sheria hizi, zipo wazi. Tuna sheria inaitwa the Natural Resources Permanent Sovereignty Act. Hii itakuongoza kujua tunamiliki nini, natural resources ni nini, zinasimamiwaje, kwa mipaka ipi, migogoro yake inatatuliwaje. Kuna sheria ya pili inaitwa the Natural Resources, the Natural Wealth and Resources Contract, Review of Negotiation and Unconscionable Terms. Hii inaratibu namna ya kuzungumzia kupitia kutoa fursa ya bunge kukagua na kupitia mikataba, kutoa namna ya kubaini udhaifu ni upi, nini kifanyike, kwa namna gani. Someni hizi sheria, msiruhusu haya maongo yawe yanawadanganya jukwani. Haya majitu ni maongo na hayana aibu hata mbele za Mungu.
Sheria iko wazi, hizi zinaongoza, ni sheria nzuri kabisa. Na ndugu zangu, msisahau kwamba tayari tuna kanuni inayoongoza na kutoa muongozo. Ninafanya hivi ili kila Mtanzania asome na kuona tuna kanuni zinazotuongoza nini kifanyike. Tuna kanuni. Kwa hiyo mimi siongozi au sizungumzi haya mambo kwa kutokana na hadithi ninayozungumza na mke wangu chumbani. Mimi nasoma sheria, nasoma katiba, ndipo napozungumza kwamba wenzetu ni wezi, ni laghai. Na sheria hii ukiisoma inatoa mamlaka kwa mahakama, vyombo vya dola na bunge kutake judicial notice. Manake nini? Hata jaji mkuu anaweza kuagiza kwa sababu kuna ubishani, jaji mkuu anaweza kaitisha mikataba yote hii suo motu kwa nguvu ya mahakama, ikapelekwa mahakamani ili jaji mkuu aridhishe kama nchi iko salama kupitia mikataba hii. Soma vifungu viko very clear. Yaani sio lazima upeleke petition. Yaani mahakama yenyewe inaweza ikaitisha ili kujiridhisha kama bunge limetimiza wajibu, serikali imetimiza wajibu na waziri mwenye dhamana ametimiza wajibu. Lakini badala ya watu kuangalia hili jambo wanaleta mchezo mchezo, tuna ulaghai laghai.